Kikosi chetu kiko fresh.
Kikosi kiko sawa, hakina matatizo yoyote.
Yeah. Wewe unakiona kina matatizo? Labda nikuulize, wewe unaona nani ana matatizo pale?
Mimi sijakiona chochote.
Kikosi cha kwanza kilikuwa poa, kilivyoingia cha pili kikawa poa zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri.
Labda nini hatima yenu labda kwa msimu unaofuata, kutetea makombe yenu yote?
Hatima ni kama yes, of course. Hiyo ndio hatima yetu. Kwani unakumbuka, do you remember last time, yeah, siku ya Yanga Day tulifungwa hapa na wale si vya Zanoko, si vya nani, si vya Sonoko. Unakumbuka tulifungwa? Lakini ubingwa si tumechukua. So nini jipya? Hakuna jipya. Hakuna jipya.
Ubingwa uko pale pale.
Pale pale kombe linabaki na tutazidi kuendelea kuleta vikombe vingine.
Wiki ijayo mnacheza na watani zenu Simba.
Hao ndo tunawataka zaidi. Hao mimi hata wangenifunga bao 10. I'm going to sleep. Kabisa.
Unayemtaka ni mnyama.
Yes, mnyama ndo namtaka. Nimchane chane, nimgaragaze, nimle. That is my dream.
Lakini matokeo haya kama sio ambavyo mmetarajia mashabiki wa Yanga. Au walitarajia kama utafungwa?
Nini? Hamna mtu anayetarajia kushindwa hata siku moja na kwenda vitani. Ni kwamba kusonga mbele kama tunasema Yanga sisi ni mbele kwa mbele, nyuma mwiko. So yeah, of course. Kwa hiyo matokeo it doesn't matter, lakini hamna mtu ambaye anaenda vitani anatarajia kushindwa mare. Hiyo ndio hivyo. Tumemwona Aziz Ki, tumemwona Morrison, tumemwona Mayele. Yaani tuko vizuri, yaani sisi tuko vizuri mother.
Litombo ameonekana, yani banga la Litombo.
Eh? Yes. So
Na utambulisho mchezaji gani umekuvutia zaidi?
utambulisho?
Wa mchezaji gani?
Mimi ni Morrison kwa kweli. Okay, wengine sawa, they are good, lakini kwa mimi I was happy kuona Morrison amerudi home and nilikuwa nataka kuona comeback ya Morrison na ametufurahisha leo. Haijalishi hajapata bao, lakini
Na surprise ya Manara pia imebamba.
he's a girl.
Surprise ya Manara pia imebamba.
Mimi I'm talking about
Moja ngoja hapo hapo. Tumezoea watu wengi wamekuwa wanatoa ahadi sana wanapoenda katika mechi kama hivi. Kwako hujaelewa na mtu yoyote kama Yanga atapoteza au kushinda leo? Hujaelewa na mtu yoyote kwamba nyumbani bwana, leo nikishinda nitakufanyia hivi au nikifungwa nitakufanyia hivi?
Mimi sinaga nani ushabiki mandazi huo.
Kwa kuelekea msimu
Sinaga ushabiki mandazi eti si tu, nini nini tu bait. Yanga ikinini, no.
kwa hiyo huja au vipi sasa unapokuwa unarudi nyumbani leo unajisikiaje?
Najisikia poa kwa sababu nimekutana na timu nzuri na nimeona Bahrain kikosi changu kime play poa. Yes, kwa sababu ukishindana na timu ambayo ina ushindani ndio unajua pale kwamba nyie ni wazuri au ni wabovu. Bahrain tumejiona we are good and we are good than those days. And we can deliver better than those days.
Kwa hiyo ni kwamba ndio kuniambia nyota njema huonekana asubuhi baada ya kupoteza, kama ilivyokuwa last time mko, manake msimu mpya mnakwenda kwa mabingwa.
Last time tulipoteza na mkatucheka sana. Hasa nyinyi wenye kamera zenu mlitalk sana. But at the end of the day nyinyi wenye kamera zenu mmekuja kupiga picha ya kufanya interview kwa ajili ya kombe letu, si ndio? Uongo uongo. Ukwepo. Ah, wewe ndio mwaka wa kwanza kwenye news.
Mimi sikuwepo, siruhusi kupiga na makombe ya picha mimi mwandishi.
Doki, tumeona Yanga wamecheza vizuri, wamepiga pasi nyingi sana zaidi ya 600 hivi, na timu pinzani imepiga pasi chache, na tuseme Yanga kuna mipira mingi ilikuwa inapotea, maana ilikuwa ifike kwa husika zaidi.
Nani? Gani sijasikia poa.
Una lipi la kuongea kuhusiana na hilo?
It's not about kufika kwa wahusika. Ukiona sasa wewe kila mpira unafika kwa muhusika ni kwamba unacheza na timu kanyaboya. Yaani labda sana sana umechukua huko timu kwenye ndondo hapo unakuja kushindana nayo hapa.
Wanasema ule muunganiko wa Yanga ulikuwa sio
Umeelewa? Muunganiko no ulikuwa mzuri. Pasi zilikuwa nzuri, wale wanabutua butua, wanataka mpira wa kubutua butua kama walikuwa wanabutua wale. Yaani those ones they don't trust themselves. They don't have a confidence. Wakipata mipira wanabutua mbele. Mara wanabutua nje. Sasa ule uchezaji gani?
na
Lakini simuona sisi wanachukua, wanatuliza, wanaangalia, wanapeleka, wanachonga, wanaenda. Pasi nyingi tunafika. Wale wanabutua butua kama wacheza liaza vipi jameni?
mashabiki wengi wamesema kwamba mechi ya leo hawajioni ile ladha Yanga ambayo msimu uliopita ambayo waliifanya.
Unajua mashabiki tuko tofauti. Kuna mashabiki mandazi, mashabiki bagia, mashabiki mapera, afu kuna mashabiki vindakindaki. Yaani kuna mashabiki Yanga, Yanga OG kindakindaki na sio Yanga wa mchongo. Hao waliosema hivyo watakuwa Yanga wa mchongo hao.
Tumalize na hii bango lako limeandikwa mmelala yo, manake mmelala nyie au wao?
Hata kama tukiwa tumelala sisi tumelala kwetu, kwani tumelala kwenye nyumba ya jirani?
Kwa hiyo mmelala yo.
Hatujalala kwenye nyumba ya jirani, hata kama tumelala yo, tumelala kwetu sisi.
Sawa, lakini umekubaliana na hilo.
Hatujalala nyumba ya jirani.
Basi kwa nikushukuru sana.
Kwa hiyo nako.